Eh bwana, it's another day, another week, another exclusive interview kutoka Tam Studios. Kama kawaida it's your boy ACCRAM ASUU, the CEO himself. Na leo tukaamua kutimba direct mpaka kwa kina Zombere. Anajiita hivyo maanake nilisikia katika kazi yao moja fulani hivi ya mtandao wa YouTube pale ACCRAM ASUU TV kwamba anajiita Zombie. So nilitaka kujua zaidi, nikaona wacha nimfuatilie mpaka home kwao, na nafikiri yeye mwenyewe leo niko naye hapa atatueleza zaidi kwa nini Zombie, au sio bana? Ingia kwa interview alafu tuone jinsi gani tunaflow na mshikaji. Eh bwana, mambo vipi?
Oh, mbona shwari tu kakangu.
Eh bwana, leo nimeamua kuja kwenu ama kwako nyumbani kutaka kujua zaidi, kwa sababu nimefuatilia sana programu yenu katika mtandao wa YouTube pale ACCRAM ASUU TV, nikapata baadhi ya kazi zenu fulani fulani pale. Kuna kazi moja inaitwa Ananielewa, kuna kazi inaitwa Mtaalamu wa Hisia, kuna kazi kibao yani. So hebu kwa nini wewe wakakuita Zombie?
Ah, brother, kiukweli jina la Zombie ni jina ambalo nipo kama langu la sanaa. Lakini mimi majina kamili niliopewa na babangu na mamangu naitwa Said Mbura, ni mjukuu wa Mzee Mbura yani. Yaani ndio Mbura ni jina la babu yangu, au si?
Au sio? Yeah, shukran sana. Eh bwana, kama mlivyosikia anaitwa Zombie aka Said Mbura. Ushaona. Kwa hiyo Zombie, wewe hasa wewe kama wewe ulijihisi vipi wakati una take part katika kazi ya Ananielewa?
Mbona mimi sijajisikia vibaya kwa sababu hii kazi naifanya kwa sababu ni kipaji ambacho kilitoka kutoka kwa ukoo wetu. Enzi za mababu zetu. Somo yangu mimi Mr. Mbura alikuwa ndo kazi zake hizi, au sio?
Eh bwana, usitake kunizingua. Kusema babu yako alikuwa msanii wa kuigiza.
Unajua sanaa iko na vitengo tofauti. Babu yangu alikuwa ni msanii lakini kwenye hizi ngoma hizi za kitamaduni. Mwimbaji, mpigaji. Yaani tuseme familia yetu yote. Ah, huwezi maliza bro.
Ah, nimekupata, nimekusoma sana. Eh bwana, kama ulivyosikia kutoka kwa Zombie, babu yake alikuwa kwa msanii katika sanaa ya tradition ambayo ni katika ngoma za tradition za Mijikenda, kupiga piga ngoma magonda yale.
Ah, mimi hata sijui anazitaje lakini hivyo hivyo tu. Mimi najua tu enzi zangu mimi niko mdogo, nainukia sasa naona maisha yako hivi.
Eh.
Naona babu yangu, nyanyangu, ona bwana, babangu, baba mdogo wote yani. Kazi zao ni
Kwa hiyo kiufupi, yani sanaa iko katika damu ya familia.
huwezi maliza bro.
Nafurahi sana kusikia kitu kama hicho kwa sababu inaleta motivation katika jamii ambayo imetuzunguka. Okay, wewe kama wewe Said Mbura ama Zombie. Ni Zombie sio?
Zombie One.
Zombie 1.
Mimi ndio kiongozi wa mazombi Mombasa nzima.
Okay, nyie kweli, by the way, last week nilikuwa kuna interview na mshikaji mmoja anajiita NOP Madola ama Kashimpole, akanambia ni Zombie 2. Hebu tuambieni nyinyi mna vibe nyinyi watu wawili ama?
Yaani kiufupi yule jamaa, yeye ndo director wangu. Yeye ndo akanipani motisha zaidi mpaka na mimi nikajiunga kwenye hii sanaa, manake nilikuwa nimevunjika moyo.
Sure.
Sikudanganya.
Sure.
Kwenye hii industry ya filamu ni ngumu kiupande wetu sisi, manake ina changamoto nyingi sana.
Ndio.
Lakini wakati nikutana na Madola Zombie 2, amazee amenipa hopes mpaka mimi mwenyewe nami najiona pia siwezi acha.
Eh bwana, kama mlivyosikia watazamaji wa ACCRAM ASUU TV, bwana anasema yeye Zombie 1 na Zombie 2 ni kama pacha, ni kama chanda na pete, si ndio?
Siwezi. Au sio?
Eh bwana, sasa nikuulize Zombie 1. Hii sanaa ulianza lini?
Ah, bro. Sanaa mimi yani kiufupi kutoka enzi za shule. Mimi kikweli wakati niko shule nilikuwa nikipenda sana wale wenzangu wakifanya zile utamaduni, mambo ile mashindano ya shule.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nabambika sana maneno yangu. Nikitoka hapo niko mbio wa nyumbani kwetu. Kuangalia nyanyangu, babu yangu anapiga zoezi, anakula zoezi za ngoma za kitamaduni.
Yeah.
Mbona mimi nafurahia tu. Yaani kitambo bro.
Ni inspiration kubwa sana kwa jamii na watu ambao wanapenda usanii wa uigizaji, yani kiufupi sanaa ya uigizaji na sanaa ambayo imetuzunguka katika jamii. Okay, sasa Zombie, unasema kwamba ulianza usanii wako kitambo sana.
Kiukweli.
So far ni kazi ngapi wewe umefanya?
Da. Kazi ambayo nimefanya ambayo ziko hewani, ambayo ziko YouTube ni kazi mingi sana. Lakini kazi ambayo kwa sasa mimi mwenyewe najivunia nayo, ananielewa. Ni story ambayo mazee nimeicheza na moyo wangu wote. Alafu usitoshe mwandishi wa ile story ni mtu ambaye alikuwa anaandika ile story maisha ya uhalisia vile yako.
True. Ya mtazamaji, kama unavyosikia kutoka kwa Zombie 1, kitu kinachoitwa Ananielewa ama story inayoitwa Ananielewa katika ACCRAM ASUU TV. Hebu fuatilia pale YouTube Uone ni kitu gani huyu jamaa anazungumzia. Tukirudi hapo hapo kwa Ananielewa series ambayo iko YouTube pale ACCRAM ASUU TV. Wewe umecheza kama nani?
Kiufupi mimi nimecheza kama mtu ambaye hakupata elimu, lakini pia kwenye maisha yake yako vizuri. Unaona eh?
Yeah.
Yaani kwenye ile series sina elimu, lakini kwenye mshiko mimi niko vizuri, yani kiufupi, lakini si uhalisia, ni kwenye series.
Elimu. Aha. Sure. Kwa hiyo una maana kwamba katika uhalisia wewe uko vizuri kote kote.
Ah, si eti nikwambie kiuhalisia mimi niko vizuri, hapana. Siko vizuri, lakini nashukuru Mungu kwa ile kichache alichonipa.
Sure.
Mbona mimi nashukuru tu bro.
Bwana hongera sana na Mungu akuzidishie sana yani.
Au sio?
Okay, tukirudi hapa hapa kwa Ananielewa series. Episode gani na gani wewe umecheza?
Kuanzia episode 1 mpaka tumefika episode 4 sasa hii ambapo tumemaliza juzi last week. Wiki ijayo kama tarehe 10, tarehe 15 hapo hiyo episode itakuwa iko hewani. Maanake tushamaliza kushoot, tulikuwa kidogo tuna changamoto ya cast zetu. Mimi kwenye ile story ama tuseme kwenye ACCRAM ASUU, mimi ni location manager, bado pia ni mtu ambaye na ushauri mkubwa kwa director.
Eh bwana, kama ulivyosikia amecheza, alafu pia yeye ni location manager. Sasa location manager, challenges zako unazoziface wakati unatafuta locations ni nini na nini na nini, ama ni gani na gani?
Kiufupi ukiwa mpande wa location huwa changamoto unazipata. Manake pale mahali ambapo utapiga hodi kutafuta pale ile sehemu ambayo mtacheza ile tuseme sarakasi yenu ama sinema yenu, huwa kuna changamoto. Ni lazima uanze uangalie ile mandhari yanaendana na story yako. Je, utamface vipi pa mwenyewe yani akuelewe kile kitu ambacho unahitaji?
Ukisema mwenyewe maanisha nani hasa, wakasti ama mwenye hiyo location ama?
Hapana, mwenye location, kwa sababu wakazi wengi sana mtaa wetu wa Junda ni watu ambao hawajaelewa ama hawajatia manani sana kazi za uigizaji. Wanafikiri uigizaji ni kazi ambayo iko down sana, lakini si mpande wetu. Mimi kimpande wangu tayari binafsi, uigizaji ni kazi nyingine ambayo mimi mwenyewe tayari naipenda.
Okay, kama tulivyosikia kutoka kwa Zombie, ni mtu ambaye anadeal na location, kutafuta location, na pia yeye mwenyewe ni msanii, anaigiza vile vile, na pia anapenda sana.
Mwandishi.
So katika location, iwapo maybe mmekaribisha maybe ni exterior, I mean interior, sorry, interior scenes, alafu bahati mbaya ama bahati nzuri kuna glasi pale katika mchezo wenu ule ivunjike bahati mbaya ama sahani, hili jukumu linapewa nani?
Kiukweli jukumu lote huwa yule ambaye muhusika mkuu ambaye ameenda pale kuomba location ni mimi. Sasa tuseme nimeenda kuomba location kama kawaida kwenye kampuni yetu, mimi ndo nahusika. Sasa ile mwenye ile nyumba ataripoti kwangu direct. Alafu mimi pia niko na mkubwa wangu ambaye ni PA, sawa, yeye ndo anadili mambo yote haya.
Project manager, sio?
Hapana, kuna
Eh, nani huyo? PA yupi huyo? Wanichanganya bro, ama personal assistant?
Hiyo ni personal assistant.
Eh bwana, Zombie.
Okay.
Unasema zombie vile.
Eh. Ah, naitwa Zombere.
Okay. Sasa Zombie, mimi nikuulize kwamba mfano ile glasi imevunjika, masahani imevunjika katika location ya wenyewe. Mnachangia ama wewe ndio unalipa ama ni vipi yani?
Kiufupi ile uwezi siwezi lipa mimi peke yangu. Manake hii ni yote ni kampuni, kile ambacho kinatokea kwa kampuni tunagenya sawa kwa sawa na wenzangu. Sasa ile kitu kama imetokea kama vile tunaangalia hii kitu ina gharama gani? Ni shilingi 200, 500, tuna divide pale, si wote wahusika wakuu kwenye ile project ama kwenye ile kampuni.
Amazing sana. Amazing sana. Eh bwana, kama mnavyosikia kutoka kwa Zombie kama location manager, nyinyi ambao mnawapatia hawa jamaa locations, mnawazima ama yeah, something like that, mnawapatia location. Eh bwana, hawa ni watu ambao wanajielewa na ni watu wazima. Iwapo kumetokea damage kama hii